Salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Kwema?
Mzima wewe?
Ah, tunashukuru Mungu.
Upo?
Nipo.
Vipi? Tangu niondoke mimi wiki sasa nikakwambia nikirudi tu uje ofisini. Lakini tangu nirudi sikuoni, umekauka kabisa. Shida nini?
Yaani mganga, siku tatu imekuwa wiki.
Siku tatu?
Juzi tu mimi nimetoka ofisini kwako.
Juzi?
Nimemleta mdogo wangu ambaye ni rafiki yangu.
Wewe hapo umekuja ofisini kwangu mimi?
Ndiyo, kwako juzi juzi. Nimekuja na dawa ukatugaia.
Astaghfirullah lazim. Msiba mkubwa huu. Sasa mimi niliondoka na ndo nimerudi. Na tangu nirudi nilikwambia uje, haukuja. Tumeonana wapi? Eh?
Nimekuja juzi na mdogo wangu alikuwa yaani mdogo wangu ni rafiki yangu, alikuwa anamtaka shemeji yake na dawa ukampatia juzi. Sasa unavyoniambia sijui wiki, mwezi, hapo unanichanganya.
Wewe Bifeti, hivi uko sawa kweli? Hauna hata shida yoyote? Hauna mawazo?
Sasa mimi niwaze nini mtaalamu?
Sasa haya, mimi nimekupa dawa gani au nilikuelezaje hizo dawa?
Ulimpatia dawa ya kuweka chini ya mto.
Haya. Umeona mambo? Sasa mimi na dawa za chini ya mto wapi na wapi? Mimi dawa zangu kama haujavunja njia panda, basi utaenda kuoga makaburini. Sasa dawa ya chini ya mto mimi naitoa wapi? Hebu sikiliza bwana, wewe uko makini, mimi hujaja kwangu.
Kama unasema wewe ulisafiri, yule nilomkuta ni nani? Ila ni wewe bwana, wewe kabisa wewe.
Hapo ulivyoongea hivyo kama kuna kitu umenishtua, yani naona watu wangu kabisa wamesisimuka, wamenionyesha hapa. Hebu njoo ofisini kwanza. Tena kabla jua halijazama, tuangalie. Ha?
Sawa, nitakuja.
Ila usisahau kuja na mambo yetu.
Ila itabidi unielekeze, si umesema umehama, mimi sipajui.
Sawa, haina shida, nitakupigia simu utakuja.
Usijali.
Sawa.
Kama kawaida.
Kama sawa mwanangu, vipi?
Mbaya tu.
Mbaya vipi tena ndugu yangu?
Siku inazidi kwenda mwanangu, kimya tu.
Ah, wewe usijali mwanangu, yaani mzigo Jumatatu unaingia. Sema ukiingia mzigo fresh, yaani mazingira yako yale yanakuwa fresh. Yaani unaona bodaboda wote wanaoendesha, nafanya mpango mimi. Naaminika. Nisikize mimi.
Kwa hiyo Jumatatu uhakika kabisa.
Uhakika, nisikilize mimi, mimi siwezi nikakudhulumu. Unajua?
Mimi nakuaminia.
Baridi mwanangu.
Jumatatu.
Fresh yani, nisikilize mimi.
Poa.
Nilikwambia unisubiri hapo kwa sababu sitaki ufike kilingeni. Unajua huyu ambaye unapambana naye inaonekana kwamba ni mkubwa sana, alafu ana darubini kali. Ukifika tu kilingeni kashajua. Kama hiyo hapo, hiyo dawa unatakiwa ukaweke moto, alafu uichome, unuizie pamoja na hii chupa, unene maneno yako ambayo ya kafara, maana hii ni kafara. Sawa sawa. Kisha hii chupa uende ukaitupe katika maji ya mto ambayo yanatembea. Nenda kwenye maji ya mto ambayo yanatiririka, irushe chupa.
Sasa hii inaweza kufanya mimi tu au na mlengo akiwepo?
Hiyo unatakiwa ufanye peke yako na si mtu yoyote.
Sawa, mimi nashukuru. Asante. Haya, sawa.
Unachokitafuta utakipata. Kama unataka kuendelea kuishi, achana na unachokifanya.
Wewe ni nani? Yule ni mteja wangu.
Unataka kujua mimi ni nani? Unataka kujua mimi ni nani?
Hey Maila, umerudi?
Nimerudi. Toka nirudi sasa hivi na mwezi.
Ah, tabia mbaya. Umerudi hata kunitafuta. Nimekumiss kweli yani.
Huo sasa unaoleta wewe ni umalaya. Si nimesikia umeoa wewe.
Mwanamke ni mwanamke basi. Ndoa za kufusiwa nazo ndoa. Bi mkubwa ndo kataka yote. Mwanamke mimi simpendi wala nini rafiki yangu. Yaani naishi naye mwanamke chai rafiki yangu ananiwekea mimi chumvi. Sasa nataka kuniua mimi yule. Ni bora hata wewe yani.
Wewe naye wewe umezidi. Yaani kutoka tu kidogo kwenda masomoni huku nyuma umeoa. Kwa hiyo umeshindwa kunisubiria mimi.
Mtu achana na haya bwana. Mimi nimekumiss kweli mzee. Kutoka nyumbani basi.
Sasa hivi nitakuwa nakuongopea. Maana na haraka kuna sehemu nawahi.
Da! Sema poa, sawa basi baadaye kuja nyumbani basi.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Inabidi kunaishi, inatakiwa tuzungumze.
Shugani tena.
Maana hapa tumeishi muda mrefu. Sio vizuri. Au unapenda? Inabidi tuoane.
Kwani tunavyoishi si kama ndoa tu hii? Kwa sababu tuna muda mrefu tunaishi. Ina maana tunapika, tunapakua, tunaishi wote humu. Si kama ndoa tu. Sasa hiyo ndoa yao itaongeza nini sasa?
Hata kama tunaishi. Ila lakini tunavyoishi hivi sio vizuri. Kwani tatizo nini? Kama mali tunazo, pesa tunazo, eh? Kuna kitu gani? Au na wanawake zako?
Sasa mimi wanawake wengine ni watu wapi? Kwa sababu muda wote nipo ndani tunashinda wote. Sina hata sehemu ya kwenda. Hebu achana navyo.
Sawa, hata kama tunaishi hivi. Inabidi yani tufanye hili swala lipite ili na mimi nipate kujiachia.
Alafu hivyo vitu vya ndoa ni vitu ambavyo vya kupanga. Ina maana tusiwe tu na haraka navyo. Kwa sababu tunaishi na tuna amani, ni kama ndoa tu. Kwa hiyo tusiwe na haraka sana tukavikurupukia. Eh? Hivyo vitu vitakuja vyenyewe tu. Sio vya kuvizungumzia sana. Sawa baby.
Sawa.
Afu ndani leo kwani hatuli? Maana tumbo naona kama lishaanza ku.
Tutakula ila Maila ndo kaenda sokoni kuemea vitu.
Sawa.
Sikia Safeti. Mimi nimekuita kwa mzio na kipengele.
Kwa mimi umeniita hapa, mimi ndo siku hizi nimekuwa mtatua vipengele vya watu ha?
Sio hivyo. Shida ya namba ya Maila.
Kizibo bwana, hebu acha kuniigizia. Maila si mpenzi wako? Inawezekana vipi leo usiwe na namba yake?
Nilikutana naye na tukaidiana kabisa kwamba anakuja nyumbani. Ila hajafika mpaka.
Kikweli hapo mimi sina cha kusaidia. Kwa sababu siwezi kutoa namba ya mtu bila ridhaa yake mwenyewe.
Da. Sawa poa, kama umeninyima poa. Hamna shida.
Kwa cha kufanya mtafute mwenyewe, mtaonana. Tukawa ulivyomuona juzi utamuona.
Sawa.
Haya poa.
Poa.
Kaka, mbona unanikimbia? Issue nini?
Hamna kaka.
Mbona nakupigia simu haushiki simu zangu, issue nini?
Ya, simu itakuwa nimeacha nyumbani kaka. Unajua tena.
Okay, sawa. Kwa hiyo mpango wetu vipi? Kwa sababu sielewi, umeniambia jana alafu jana nakuja nyumbani kwako sikuoni. Sielewi.
Jana mzigo utakuwa ufike kaka. Sema mambo ya meli kachelewa kufika. Kwa hiyo nategemea leo nikipigiwa simu ikifika meli nitakushtua twende kaka.
Unajua kwamba mimi nakuamini na najua huwezi kuvunja uaminifu kwangu. Kwa hiyo uaminifu ubaki kuwepo.
Asikuzingue mwanangu.
Mimi nakuamini.
Basi poa kaka.
Usivunje uaminifu sasa.
Wewe usio na wasiwasi na mimi kaka.
Fresh.
Amida kaka.
Ehe, Dafeti. Mbona umenitoa tu mkuku mkuku huko, kuna shida gani mwenzangu?
Ndugu wangu, kuna shida. Au niseme tupo kwenye matatizo mazito sana.
Matatizo?
Eh.
Matatizo aina gani haya?
Leo katika pitapita zangu nimekutana na mganga. Mganga baada ya kuniona anaanza kuniuliza, za miezi miwili mitatu, sijui za wiki moja. Ikabidi nishangae. Nikamwambia mganga, wewe si tumekuja kwako juzi. Leo unakuja kuniambia sijui habari za wiki, siku ngapi? Oh. Mi pale sipo, nimehama. Na mwezi mzima.
Sasa Dafeti, kama pale mganga amehama na muda, ile siku yetu tulioenda yule ni nani alikuwa?
Yaani hilo ndo linifanya nichanganyikiwe. Mganga mwenyewe alivyoniambia pia akaniambia nyinyi mpo kwenye matatizo. So mimi pale nimehama. Akaniambia jioni njoo. Jioni nikaenda. Jioni nilivyoenda kuna dawa kanipa. Yaani niseme nishalishughulikia nakaribia kuisha au limeisha. Sikutaka kupa pressure, sasa nijua mimi.
Nakujua wewe ulembe.
Kwa hiyo nishalishughulikia, tuseme limeisha au linakaribia kuisha. Ila mdogo wangu tuwe makini sana. Tupo kwenye matatizo mazito sana. Kwa sababu huyu mtu anaonekana anatuzidi hatua moja mbele.
Dafeti, lakini mbona mambo yenyewe yanatisha hivi sana?
Najua na mimi hili nipo kwa ajili yako, ndio maana nimejiingiza. Ila hata nyumbani katika ukaaji wako natakiwa uwe makini sana katika ufanaji wa mambo yako.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Haya, sawa.